Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, kwanza kabla sijazungumza chochote, ndugu Waislamu, nitakuombeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala mwenye haraka, wallahi ngalau atuache chochote kwa ajili ya Allah tabaraka wa ta'ala. Maana Waislamu, kama alivyosema shekhe wangu, mwalimu wangu al-akhi Sheikh Bakar, nadhani kazungumza Waislamu wallahi, na kila Muislamu ana haja au ana haki kabisa Waislamu, haya mbele yazungumza wallahi, tuweke ndani ya nafsi, na utapoweka ndani ya nafsi Waislamu utajua ni kitu gani ambacho kinachohitajika kwa niaba ya ndugu zetu ambao wapo nyumbani Waislamu. Huenda hao Waislamu ni wazazi wetu, na ni kweli wazazi wetu, huenda kama ni baba yako au mama yangu mimi au dada yako Waislamu. Leo na yeye alitamani Waislamu ili ajikinge Waislamu kibaridi ndani ya nyumba yake. Leo Allah kwa mtihani wake Waislamu, Allah kamweka mbali na nyumba yake Waislamu. Wala tunakuomba kwa ajili ya Allah. Wewe ambao uliojaliwa siku ya leo Waislamu, imma randi 10 aidha 100 Waislamu, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, wallah ilete kwa ajili ya Allah, ili Allah subhanahu wa taala pesa yako hii Waislamu iende kayafanye makubwa nyumbani Waislamu. Kuna wengi Waislamu walitamani ili muda kama huyu Waislamu watoe kwa ajili ya Allah, lakini Allah hakuwajalia Waislamu. Huenda muda huyu wapo hospitalini, huenda muda huyu Waislamu labda baada ya swala wataenda kuzikwa, baada ya muda Waislamu watapelekwa hospitali na kadhalika. Lakini Allah amekujalia kuipata riziki, lakini unabania. La ajabu Allah atapokuja asanda, atapokuja labda sijui kiswa nje Waislamu, unaomba bila kufikiria Waislamu. Tazama Waislamu, wallahi tukitazama msikiti umejazana Waislamu, lakini ni aibu Waislamu tuna randi 30. Msikiti umejazana Waislamu, lakini tuna aibu, tuna randi 30 Waislamu kwa ajili ya kuwasaidia wazazi wetu. Tuone kwa ajili ya Allah, maana mwenye kulipa ni Allah tabaraka wa taala. Silipi mimi Waislamu wallahi, wala Sheikh Bakari halipi Waislamu, hapana. Unakailipa ni Allah tabaraka wa taala. Anasema kwamba Allah anasema kwamba ha antum haulain tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal fa innama yabkhal an nafsi. Allah anasema kwamba mbona nyinyi mnatolewa mawaidha usiku na mchana, mnaambiwa kutokana na ndugu zetu ambao ndugu zetu Wakanyengoko Rumonge, ndugu zetu Waislamu wa Kirenga, ndugu zetu Waislamu wa Katumba, ndugu zetu Waislamu wa Charama, ndugu Waislamu na watu Waislamu Kinindo. Leo Waislamu wamehama makazi yao, si kwa ajili labda ya kutaka, hapana, si kwa ajili labda matakwa yake ndugu Waislamu, hapana, ni kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ni pale Allah akasema kwamba atapotaka kitu Allah kiwe na kinakuwa Waislamu, kwa amri yake Allah, kwa makadara yake Allah amekadiria Waislamu ndugu zetu hawa wahame Waislamu kwa ajili ya Allah. Allah ameleta Waislamu ngala mtihani mdogo wa bahari Waislamu, bahari imetapika maji. Mzazi wetu, wazazi wetu Waislamu wamekimbia, ambao wanapatikana Rumonge Waislamu Kanyengoko. Leo tunazungumza, wallahi serikali imewachukua, imewapa hifadhi Waislamu. Mtu anasikia hata aibu Waislamu, anasikia aibu Waislamu kubadilisha nguo ndani ya nyumba hile. Labda ni mama yako huyo, labda ni shangazi yako huyo, labda ni mzazi wako Muislamu. Leo tunazungumza kwa ajili ya Allah, itoe randi yako 50, itoe 20 yako kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kuwasaidia hawa. Lakini wallah pesa unazo, unafanya ubanizi. Tambo ya kwamba Allah anasema aje? Anasema kwamba mbona nyinyi mnaambiwa usiku na mchana kuhusu kutoka kwa ajili ya Allah, lakini nyinyi mnafanya ubakhili, mnabania kutoka kwa ajili ya Allah, na hali ya kuwa Allah anafahamu kwa kama unamiliki, na hali ya kuwa Allah amekuruzuku siku ya leo, anafahamu ya Allah ndani ya mfuko wako kuna 200, anafahamu ya Allah ndani ya mfuko wako Islam unamiliki zaidi ya 200, lakini unashindwa Waislamu kuitoa randi ngalau 10, unashindwa Muislamu kuitoa randi 20 kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao Waislamu, imamu wetu, khatibu wetu ambaye ni Al-Akhi Al-Faruq kazungumza, Waislamu wanahitaji kusaidiwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Maana utakachokitoa Waislamu, Allah subhanahu wa taala ndiye atakayekulipa. Faminkum man yabkhal, miongoni mwenu kuna wale ambao wanafanya ubakhili. Tambua ya kwamba Allah anasema kwamba ikiwa kama utafanya ubakhili, tambua ya kwamba Allah unafanyia ubakhili nafsi yako. Wallahu al-ghani, tambua ya kwamba Allah tabaraka wa taala ni ghani wa Islam. Hii ni lawama, hii ni lawama Allah tabaraka wa taala anatulaumu kwa sababu gani? Yeye ndio ametuumba, anatufahamu. Ndugu Muislamu, tazama wallah, msikiti.
Lakini wallahi unashindwa kutoa 10 kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona na atakulipa. Wewe ambaye unabania, Allah anasema kwamba miongoni mwenu wanafanya ubanizi, ila tambua kwamba mnachokifanya ni ubanizi. Allah tabaraka wa taala anasema kwamba ikiwa kama mtakuwa mkisikia nyinyi mtakomsikia wito wangu mimi, lakini hamtoi, Allah anasema kwamba itafikia wakati atakutoweni, atakutoweni nyinyi wote. Kisha Allah tabaraka wa taala ataleta viumbe wengine ambao wataposikia Allah anasema, Mtume anasema, watasimama kwa shangwe, watasimama kwa kushindishana kutoa kile kitu ambacho Allah kawaruzuku kwa ndugu Muislamu. Tambua kwamba mja wa Allah, sadaka yako unakaitoa kwa ajili ya Allah, wallahi haipotei. Sadaka unakaitoa moja yako unaitoa kwa ajili ya Allah, haipotei mja wa Allah. Tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupa, anakuwekea ndani ya janna. Allah anakuwekea wenda baada kutoka hapa, Allah atakupa badala ya kile ulichokitoa ingalau mara mbili yake, au atakupa katika suna zake Allah tabaraka wa taala. Unapotoa moja, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa mara 10. Lakini la ajabu Waislamu, licha ya sheikh kuzungumza, licha ya mwalimu wetu kuzungumza, lakini wallahi wengi wetu tumetoka na hali ya kuwa Uislamu. Tangazo tunasema kwamba halituhusu, ni tangazo lake Allah tabaraka wa taala. Ndugu Muislamu, tambua kwamba almuslim akhul muslim, Muislam ni ndugu ya Muislamu mwenzake, na ni lazima Waislamu. Allah anasema kwamba Allah anasema kwamba muaminifu Islam ni ndugu ya muaminifu mwenzake, wala usihesabia kwamba wewe umeamini na hali ya kuwa wewe wallahi, unaposikia malalamiko, unaposikia Allah amezungumza, unafanya nini? Unapuuzia. Ndugu Muislamu, Allah anasema ndani ya Qur'an, Allah anasema kwamba man a'rada an dhikri, yule ambaye atakayepuuza utajo wangu, atakayesikia nimesema, Allah amesema, Mtume amesema kutoka kwa ajili ya Allah, lakini ukapuuzia na pesa unayo, fa inna lahu ma'ishatan danka, tambua kwamba Allah anasema kwamba atakupa maisha ya dhiki. Ndugu Muislamu, wallahi jihimize. Tangazo la Uislamu tutaendelea nalo mpaka pale ambapo tutakuonyesha kwamba tumepata kile ambacho tunachokihitaji kwa minajili ya ndugu zetu. Ndugu Muislamu, kwa leo tuishie hapa ndugu Muislamu, lakini Allah tunakuomba kwa wale waliotoa, ya Rabbi tunakuomba wazidishie katika riziki zao.
Amin.
Ya Rabbi tunakuomba wale ambao waliotoa, ya Allah wape vingi walivyovitoa ya Allah.
Amin.
Tunakuomba ya Rabbi katika shughuli zao, ya Rabbi weka wepesi.
Amin.
Ya Allah aliyotoa kwa ajili yako, ya Rabbi tunakuomba ya Allah mpe kama ulivyosema kwamba anapotoa mmoja unampa 10, ya Allah mpe 10 ya Rabbi.
Amin.
Mpe zaidi ya 10 ya Allah. Na yule ambaye akutoa ya Allah mjalie ataposikia unazungumza ya Rabbi, basi mweke wepesi au mwenye kutoa.
Amin.
Na wenye kuwa na nia kutoa Rabbi hakutoa Allah, wajalie kupata katika riziki zao, ila wao wapate kutoa siku labda siku za kuja.
Amin.
Islam, wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.